Hili kwa mwalimu anabidi alitazame na kutafakari kwa makini ya kwamba safu aliyokuwa nayo ikiongozwa na Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu, awe anamwangalia zaidi Selemani Mwalimu kwa sababu kile anachokuwa anampa nafasi ndani yake anakwenda kuifanyia kazi.
Of course Selemani Mwalimu mmoja wa washambuliaji hatari sana ambao tunao hapa Tanzania, wenye rekodi kubwa, umakini, lakini wanalijua goli, wanaweza kushambulia vizuri, kutengeneza nafasi, good position na scoring opportunity yao ni kubwa. Kama mwalimu leo angempa nafasi hata dakika 40 Selemani Mwalimu, kuna kitu tungezungumza tofauti hapa. Kuna kitu amekionyesha Selemani Mwalimu kwa dakika 10 ambazo ameingia. Mimi nitamani Steven Desse Mukwala pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Jean Charles Ahoua wangefanyiwa mabadiliko mapema sana first half baada ya kurudi. Sikutegemea kama Mukwala angeachwa muda wote huo au Mpanzu angeachwa muda wote huo. Tayari ilionekana kuna shida ya Elie Mpanzu Kibisawala, kashafanyiwa marking na wachezaji wa Yanga. Wamemmark kama ni mchezaji hatari. Kwa hiyo muda mwingi wanacheza naye man to man, hawampi nafasi ya kufanya ya football relaxation, kucheza mpira ambao ameuzoea. Kwa hiyo nitamani atoke yeye ili atoe nafasi kwa mchezaji mwingine ambaye angeingia kuchukua nafasi yake na hatimaye kudeliver kama alivyodeliver Selemani Mwalimu. Ila yangu kumpa kwa mwalimu Fadlu kumpa nafasi Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye ameonyesha uhai kwenye mechi zilizokuja.
Inatosha sasa kusema ya kwamba maneno ya Ali Shaban Kamwe wanakwenda kugonga kwenye nyundo ndicho ambacho kwenye kichwa ndicho ambacho kimetimia kwa sasa. Mmepiga kwenye kichwa na mmepiga haswa pale ambako palipokuwa pakistahili.
Hayo maneno siwezi kuyasadifu au kusema tosha, ni maneno ya kipuuzi yapuuzwe. Tunajua leo tumecheza mpira na tumefungwa kwa sababu ya mbinu. Wenzetu walikuwa bora second, sisi tulikuwa bora first half, wenzetu walikuwa bora second half, wakaweza kutumia nafasi moja wakapata magoli. Si nafasi ambazo tumezipata tumeshindwa kuingiza mpira wavuni. Hii ni mechi yetu ya sita, hatujapata goli hata moja dhidi ya Yanga Afrika.
Nyie mnajiona bado mnapumua dhidi ya Yanga Africans kwa kumalizia mnahitimisha hapa.
Yanga Afrika sio ligi kuu. Yanga Afrika ni sehemu ya ligi kuu. Zipo timu 15 ligi kuu za bara. Kwa hiyo hii ubingwa kuna vitu vingi vya kufanya. Yeye ni timu moja. Kwa hiyo tuna imani tukikutana nao kuna ligi, kuna kitu tunaweza kukipata zaidi ya hiki ambacho tumekipata leo.
Shukrani sana.
Kila la heri.